Yetu Mheshimiwa Johannes Rokomai na viongozi wote mliotambulishwa hapa, naibu meya, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Waziri, mimi niseme tu wananchi hao unaona mbele yako wana hamu kubwa sana kukusikiliza wewe. Wamekuona ukichapa kazi hapa nchini, na juzi tu umetoka kuongea na viongozi na kuwapa maagizo. Maelekezo yako uliyotoa kule Dodoma wanafuatilia sana, wamekuwa wakipiga simu mara kwa mara, tunaanza lini, tunaanza lini. Kwa hiyo yote hiyo ni hamu ya kukuona wewe na kukusubiri wewe. Leo Arusha wamekupata wewe, bila shaka kikao hiki ni chako. Sasa niseme tu wananchi hawa wako tayari kukusikiliza na yale yote uliotuelekeza sisi kwenye vikao vyako, na leo sisi tuko tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi, na umeainisha wewe mwenyewe. Tuna deni la tiba utalii, utalii tiba kuelekea AFCON. Hilo ni deni ambalo wewe utatuachia na utatupa maelekezo tufanyeje. Lakini pia mambo mengi ambayo waheshimiwa au viongozi na wananchi hao wanakusubiri wewe useme. Kabla ya kuongea, labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sasa umkaribishe Mheshimiwa Waziri ili aongee na sisi pamoja na wananchi hapa. Karibu sana.
Arusha oye! Mheshimiwa Waziri na uongozi wote ulioambatana nao na itifaki yote iliyotajwa, Mheshimiwa, umetukagua. Mimi sina hotuba, niwapongeze watendaji wa afya kwa kuniheshimisha, maana mwisho yote mimi ndio msimamizi wa kila kitu. Hongereni sana. Kwa hiyo na hili ndio nilikuwa nataka uende uone hotuba na maelekezo unao wewe mwenyewe. Karibu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha, viongozi waandamizi wa mkoa huu, watumishi wachapakazi wa kituo chetu cha afya cha Kaloleni, hongereni sana sana. Mimi huwa sipongezi sana, unanifahamu, lakini lazima nikiri kwamba leo nimejionea tofauti sana. Na kabla sijawapongeza viongozi, nataka nimuone mganga mfawidhi wa kituo hiki, yuko hapa? Amefanya kazi nzuri sana, muongezeni makofi. Mzigo mzito mpe mama, si ndio? Hongera sana kwa kazi hii nzuri, kwa kazi hii nzuri na vifaa tiba nilivyoviona ambavyo ukienda kwenye hospitali nyingine za wilaya huwezi kuvikuta, lakini nyinyi hapa mmevinunua. Huu ndio uongozi. Ukiwa kiongozi ni lazima uonyeshe mfano. Ukiwa kiongozi lazima utatue changamoto za wale unaowaongoza na wananchi kwa ujumla. Ukiwa kiongozi lazima uwe mbunifu. Ukiwa kiongozi ni lazima ufanye maamuzi. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa kazi hii nzuri kwako na wasimamizi wako, mganga mkuu wa wilaya, mganga mkuu wa mkoa, nyote kwa pamoja, lakini hasa wewe kwenye kituo hiki, na kwa kazi hii nzuri, kwa kazi hii nzuri ambayo mmeifanya hapa Kaloleni. Hamna sababu kabisa kwa nini kituo hiki isiwe hospitali ya wilaya. Hamna sababu. Kwa hiyo ninawaelekeza uongozi pamoja na katibu mkuu, hebu anzisheni michakato wakati ujenzi wa majengo mapya utakapokuja kuanza, ili majengo haya, majengo yatakapokamilika, tunaweza kupandisha hadhi kituo hiki kuwa hospitali ya kisasa kabisa ya wilaya. Na mimi nimeridhika, nimeridhika kabisa. Mkuu wa mkoa, watu wako wanafanya kazi nzuri sana. Mimi nimeridhika kabisa. Kazi hii kama ikitafsiriwa Kwa namna ilivyofanywa hapa Kaloleni, ikitafsiriwa kwenye vituo vya afya kote nchini, tunaweza kubadilisha sekta ya afya ikawa ni sekta nyeti, sekta muhimu kwa usalama wa wananchi wetu, kwa usalama wa taifa letu. Kwa hiyo niombe na nielekeze kazi hii nzuri ambayo nimeiona Kaloleni sasa itafsiriwe kwenye vituo vyetu vyote vya mkoa huu wa Arusha, itafsiriwe kwenye vituo vyetu vyote vya nchi yetu hii ya Tanzania. Nadhani katibu mkuu umenielewa. Kituo hiki kitakuwa ni kituo cha mfano kwa namna viongozi walivyotumia uongozi. Mganga mkuu wa kituo hiki akiongozwa na mkurugenzi.